Kiev. Ukraine imedai kuwa imezuia mashambulizi 55 ya Urusi katika eneo la mashariki la Donetsk siku moja baada ya kukiri kuwa hali ilikuwa mbaya zaidi katika mstari wa mbele wa vita. Jeshi la Ukraine limesema limefanikiwa kuzuia mashambulizi ya Urusi katika vijiji kadhaa vya kaskazini na magharibi mwa Novobakhmutka, kijiji ambacho Moscow imedai udhibiti. Vikosi vya Moscow vimekuwa vikipata mafanikio zaidi katika mkoa wa Donetsk, lakini Ukraine imedai kuwa inaendelea kupambana na adui. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi amesema hapo jana kuwa wanajeshi wake wamerejea kwenye safu mpya za ulinzi katika maeneo ya magharibi. Hata hivyo, Kiev imeonya kuwa Urusi itajaribu kupata ushindi kabla ya kuadhimisha siku ya uzalendo Mei 9.
Asante Khelef. Ukraine imesema imezima mashambulizi 55 ya Urusi katika eneo la mashariki la Donetsk siku moja baada ya kukiri kuwa hali ni mbaya zaidi katika mstari wa mbele wa vita. Hayo yanajiri wakati rais wa China Xi Jinping akitazamiwa kufanya ziara nchini Ufaransa wiki ijayo ili kujadili vita hivyo vya Ukraine. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Jeshi la Ukraine limesema limefanikiwa kuzima mashambulizi yapatayo 55 ya Urusi katika vijiji kadhaa vya kaskazini magharibi mwa Novobakhmutka, kijiji ambacho Moscow imedai kukidhibiti. Mapambano makali yaliripotiwa mwishoni mwa juma katika eneo la mashariki mwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kijiji cha Ocheretin ambapo mapigano makali yameripotiwa jana Jumapili. Vijiji hivyo vinapatikana kaskazini mwa mji wa Avdiivka ulionyakuliwa na wanajeshi wa Urusi mwezi Februari. Vikosi vya Moscow vimekuwa vikipata mafanikio zaidi katika mkoa wa Donetsk, lakini huko pia Ukraine imesema inaendelea kupambana vilivyo na adui. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi amesema hapo jana kuwa wanajeshi wake wamerejea kwenye safu mpya za ulinzi katika maeneo ya magharibi, huku Kiev ikionya pia kwamba Urusi itajaribu ili ipate kushinda baadhi ya mapambano kabla ya tarehe yake ya Mei 9. Kamanda Syrskyi amekiri kwamba hali ya nchi hiyo kwenye uwanja wa vita imezidi kuwa mbaya baada ya vikosi vya Urusi kuteka kijiji kingine cha mashariki cha Novobakhmutka. Hayo yakiripotiwa, rais wa China Xi Jinping anatarajiwa kufanya ziara nchini Ufaransa kuanzia Mei 6, huku vita nchini Ukraine na Mashariki ya Kati vikitarajiwa kuwa kwenye ajenda ya majadiliano na mwenzake Emmanuel Macron. Baadaye Rais Xi ataelekea katika nchi za Serbia na Hungary. Kuhusu ziara hiyo, Lin Jian, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, amesema.
此次访问是中国国家元首
Ziara hii ni ya kwanza ya rais wa China barani Ulaya katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
欧 洲对推 动中国塞尔维亚、匈牙利及中 国关系具有 重要意义，对推动
Ina umuhimu mkubwa katika kukuza mahusiano ya China na Ufaransa, Serbia na Hungary pamoja na maendeleo ya jumla ya uhusiano kati ya China na Ulaya.
塞尔维亚、匈 牙利及 中国关系整体具有 重要意义，也将为世界和平发展注入新动能。
Pia ziara hii itafufua ari mpya katika maendeleo ya kuwa na dunia yenye amani.
Wakati huo huo, Ukraine na Umoja wa Falme za Kiarabu wamekamilisha mazungumzo ya kufikiwa makubaliano ya kibiashara, hii ikiwa ni kulingana na taarifa ya pamoja iliyotolewa leo Jumatatu kabla ya kusainiwa rasmi mkataba huo. Mkataba rasmi wa ubia wa kiuchumi utasaidia kuondoa au kupunguza malipo ya ushuru wa bidhaa mbalimbali, kuondoa vikwazo vya kibiashara na kurahisisha ufikiaji wa soko kwa wauzaji wa bidhaa kutoka pande zote mbili. Aidha, mkataba huo utasaidia kufufua uchumi wa Ukraine na kupiga jeki ujenzi wa viwanda muhimu pamoja na miundombinu mbalimbali, lakini pia kusaidia kuimarisha mfumo wa ugavi kwa nchi za Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, hasa kwa mauzo makubwa ya nje ya Ukraine kama vile nafaka, mashine na madini ya chuma.
Aya, tukamilishe kwa hili kwamba Burkina Faso imesitisha matangazo ya vyombo zaidi vya habari vya kimataifa baada ya vyombo hivyo kuiangazia ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch iliyodai jeshi la nchi hiyo linatekeleza mauaji ya kiholela. Miongoni mwa mashirika yaliyotajwa katika agizo hilo ni idhaa ya Deutsche Welle ya Ujerumani, gazeti la Ufaransa la Le Monde, gazeti la Uingereza The Guardian na kituo cha televisheni cha Ufaransa. Wakiombogo na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya Baraza la Mawasiliano la Burkina Faso, nchi hiyo imesimamisha matangazo ya vyombo zaidi vya habari vya kimataifa, baadhi yao kwa muda usiojulikana. Vyombo vya habari vingine vilivyotajwa katika taarifa ya hivi punde zaidi ni gazeti la Ufaransa Le Monde, gazeti la Uingereza The Guardian, idhaa ya matangazo ya Ujerumani Deutsche Welle na shirika la utangazaji la Ufaransa TV5 Monde. Vyombo vya habari vingine vilivyotajwa katika taarifa hiyo ya punde ni gazeti la kikanda la Ufaransa la Ouest France, APA na Agence Ecofin. Alhamisi wiki iliyopita, baraza hilo lilitangaza kwamba limesimamisha matangazo ya redio ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC Africa na lile linalofadhiliwa na Marekani la Voice of America VOA kwa muda wa wiki mbili kutokana na matangazo walioyapeperusha wakilishutumu jeshi la Burkina Faso kwa mauaji ya kiholela. Walisema kwamba wameamuru watoa huduma za mtandao kusimamisha ufikiaji wa tovuti na majukwaa mengine ya kidijitali ya vyombo hivyo. Ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu inaeleza kuwa jeshi limetekeleza ukatili dhidi ya raia kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi. Kulingana na uchunguzi wa shirika hilo, mwezi Februari, jeshi la nchi hiyo ya Afrika Magharibi liliwaua wanakijiji wapatao 222 wakiwemo watoto 56 kama sehemu ya kampeni dhidi ya raia wanaoshutumiwa kushirikiana na wanamgambo wa jihad. Hata hivyo, baraza la mawasiliano la Burkina Faso limeitaja ripoti hiyo kama yenye matamshi yenye utata na yasiyo na umakini dhidi ya jeshi, hali inayoweza kuleta machafuko ya umma. Rimtalba Jean Emmanuel, waziri wa mawasiliano nchini humo, amesema kupitia taarifa kuwa mauaji huko Nodin na Soro yalisababisha kufunguliwa kwa uchunguzi wa kisheria. Ameelezea mshangao wake kwamba wakati uchunguzi huu unaendelea ili kubaini ukweli na kutambua waandishi, shirika la Human Rights Watch limeweza kuwatambua walio na hatia na kutoa uamuzi wake. Shirika la Human Rights Watch limeelezea mauaji hayo kama miongoni mwa unyanyasaji mbaya zaidi wa jeshi nchini Burkina Faso tangu mwaka 2015. Kaimu mkurugenzi wa shirika la habari la VOA John Lipman amesema VOA inafuata kikamilifu kanuni za uandishi wa habari sahihi, inashikilia msimamo wake kuhusu uamuzi wa kuripoti taarifa hiyo kuhusu Burkina Faso na inakusudia kuendelea kuangazia kikamilifu na kwa haki matukio katika nchi hiyo. Hali ya kukatishwa tamaa kutokana na mamlaka kushindwa kuwalinda raia katika ukanda wa Sahel kumechangia mapinduzi yaliyofanyika mara mbili nchini Mali, mara mbili Burkina Faso na mara moja nchini Niger tangu mwaka 2020.
Baada ya vikosi vya Urusi kuteka kijiji kingine cha mashariki kwa kutumia uwezo wake mkubwa pamoja na silaha ilizonazo. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, Syrskyi amesema kuwa hali katika mstari wa mbele wa vita imezidi kuwa mbaya na kwamba baadhi ya maeneo vikosi vya Urusi vilipata mafanikio ya kimbinu na kwingineko vikosi vya nchi yake viliweza kuboresha nafasi yake ya kimbinu. Mapema jana, waziri wa ulinzi wa Urusi alidai kuwa vikosi vyake viliuteka mji wa Novobakhmutivka katika eneo la Donetsk ulioko umbali wa kilomita 10 kaskazini mwa mji wa Avdiivka waliouteka mwezi Februari. Seoul. Korea Kaskazini imeikosoa Marekani kwa kusambaza makombora ya masafa marefu kwa Ukraine. Haya yameripotiwa leo na shirika la habari la serikali KCNA lililonukuu taarifa ya wizara ya ulinzi ya nchi hiyo. Hapo jana Jumapili, mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje kuhusu masuala ya kijeshi katika wizara ya ulinzi wa kitaifa ya Korea Kaskazini alinukuliwa katika taarifa akisema kuwa Marekani imesambaza kisiri makombora hayo kwa Ukraine na kuzua wasiwasi katika jamii ya kimataifa. Mkurugenzi huyo ameongeza kuwa Marekani haiwezi kulishinda jeshi la Urusi na watu wake kwa aina yoyote ile ya silaha za kisasa ama msaada wa kijeshi. Mnamo Aprili 24, afisa mmoja wa Marekani alisema kuwa katika wiki za hivi karibuni zaidi, nchi hiyo ilisafirisha kisiri makombora ya masafa marefu kuelekea Ukraine kwa matumizi katika vita vyake na Urusi. Ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini na Urusi unaimarika, hali inayoonekana na Marekani na washirika wake kama ongezeko la mvutano katika rasi ya Korea.